Ni siku nyingine tena nimekuja kupiga story na my brother Kipotoshi. Natumai tuko uko vyema sana, kwa sababu leo tumekuja kuzungumza habari nyingine kabisa ambazo natumai kupitia Bongo 24 au utaweza kuzipata, maana kwa taarifa ambazo nilizipata hapo awali inasemekana lakini kwamba Kipotoshi ni miongoni mwa most expensive comedian. Tuthibitishe hapo kupitia Bongo 24, Mr. Mama, and keep on subscribe, like na comment. Inakuwaje ndugu yangu?
Niko vizuri mzee wangu.
Ka?
Mungu ni mwema, anahusika juu ya afya yangu kwa kweli.
Ndio. Nzuri matizi anaonekana Kipotoshi.
Sasa hapa si umenikuta niko home ndo kipengele. Yeah, tunazingatia kidogo afya, si unajua? Afya ndo mtaji wa kwanza wa binadamu yeyote yule. Kwa hiyo kama unapata muda wa kuweza kufanya mazoezi, basi nakushauri fanya sana. Yes.
Watu wanajaribu kuuliza combination yako na bwana Eliud huyu harusi imekujaje pia wakati kwenye mambo mengine mmeendana, lakini kwenye mazoezi sijawahi kuona hata siku moja.
Yeah, unajua kila mtu ana lifestyle yake ya kuishi. Yeah, yeye Eliud amechagua kuishi maisha yake, mimi nimechagua kuishi maisha yangu yakiwa na mazoezi ndani yake. Yeye muda mwingi nahisi anatumia sasa hivi kuwa na mke wake na kwenda kanisani na ubize wa kazi. Mimi muda wangu pia ni kazi, lakini muda mwingi sana mazoezi. Kwa hiyo mimi muda wangu mwingi unaliwa kwenye mazoezi. Kwa hiyo inapokuja kazi tunafanya, lakini lifestyle kila mtu anayo ya kwake. Hapo ndo hatuingiliani hapo. Yeye nitamshauri aende mazoezi pia.
Ndio. Nilipata taarifa za kwamba Kipotoshi we ni miongoni mwa expensive comedians, lakini mara nyingi sana hupendi kuweka show off ya lifestyle yako ya kitajiri.
Bwana we.
Hebu tuweke wazi kwenye hizi taarifa Kipotoshi.
Kaka, nadaiwa na watu wengi. Ukisema maisha ya kitajiri, wewe umekuja hapa home umepaona ndugu yangu. Una expensive yoyote kweli hapa?
Nimesikia upendaji hayo mambo.
Hamna bana. Okay, mimi sio mtu wa kuposti sana vitu vyangu ambavyo vingi vingi, lakini sina maisha hayo ambayo sasa watu wanasema ni uongo bana.
Watu walinukuu kuna siku Mwijaku kuna kipindi alikuwa anawasema comedian sana, akawa anasemaga sijui kila show anatokea, sijui kila mwaliko hapo. Kauli yako wewe Kipotoshi ulimwambia Mwijaku, Mwijaku akakujibu kistaarabu kabisa kwamba naacha kuwasema tena comedian. Ile kauli kidogo ikawafanya watu waseme Kipotoshi vipi? Inasemekana una line nyingi kiasi kwamba Mwijaku akaona akasema Kipotoshi naacha kuwasema comedian, ngoja nitulie. Tuelezee hiyo story hapo.
Alikuwa ametushambulia wote kwa pamoja. Nadhani pia kipindi hicho aliona wachekeshaji wengi wamemshambulia. Kwa nahisi alianza kudili na mtu mmoja mmoja, na kipindi hicho mimi nakumbuka tulikuwa na show Mwanza. Alafu nadhani alikuwa na watu ambao wamewatuma waweze kurekodi show yetu ya Mwanza. Kwa kabla show haijajaza akawatuma watu wakarekodi, wakamtumia video. Akaposti mapema sana ile show. Na sisi ambao tupo kwenye show tulicheka kwa sababu tulikuwa tunajua uhalisia. Alafu baadaye sisi tulivyomaliza show tukaposti. Na alichokuwa anakifanya alikuwa anajaribu kuchafua biashara yetu sisi. Kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna baadhi ya wachekeshaji wengi waliingilia kati kupambana naye. Sasa nilipoona kama amezidi ndo nikamwambia mkubwa sasa. Itabidi niende ngazi za juu kwa sababu yeye ushawishi wa mtandaoni ametuzidi wachekeshaji wengi sana. Ana nguvu hiyo. Kwa hiyo anaweza kaongea kitu na mitandao inaaminisha sana watu. Anaweza kaongea yeye akajua anatania, yani anajua mimi hapa sio kweli, lakini sasa watu wa huko nje wanaamini, makampuni yanaamini kwamba hawa jamaa biashara yao bado. Kwa makampuni yanashindwa kuwekeza kwetu wakiamini sisi hatujazi mikoani, hatujazi show, kumbe tunajaza. Yeye anazidi kuichafua. Kwa nikaona hii ngoma ili isiende mbali kwa sababu tuna watu ambao wanaweza ka block chapu kwa haraka. Nikamwambia Vunja Bei bana mkubwa, Mwijaku anaharibu biashara yetu. Mwambie aache mara moja. Mkubwa akasema haina shida. Nakumbuka nili SMS ziko hapo, sijui nilimtumiaje ile. Basi akamwambia Mwijaku, bwana, achana na madogo na wazingua, la sivyo tutapunguzana. Basi aka screenshot akaposti, tukafunga mjadala mpaka sasa hivi hajawahi kutuzungumzia tena vibaya. Yeah.
Nasikia mpaka leo Mwijaku heshima, yani kwa Kipotoshi atawasema wote, ile kwa Kipotoshi a
Hamna, tunaishi naye vizuri tu. Sababu mimi niliamua kumtumia mkubwa kwa sababu yupo karibu pia. Kwa hiyo nikaongea Vunja ongee naye aache kutuchafua, kwa sababu mimi nikiwa pia wewe kuniambia kwamba hakuna kampuni ambayo linawekeza Linatoa hela kwenye hakuna, yani hakuna mtu ambaye anawekeza hela yake kwenye biashara ambayo inachafuliwa. Kwa hiyo alisema kama mna uwezo wa kumwambia aache, mnaweza mkamwambia. Ndio maana nikawa nimejaribu kuingilia kati vile. Stand up comedy inakuwa, kwa hiyo watu wanajaribu kuishambulia sana, alafu sisi tuko wengi, tuko tofauti tofauti. Wanaweza siingilie wengine ambao wao hawajishughulishi na stand up comedy. Kwa mfano akina Mr. Mwanya, akina Black, akina labda Chesco nani, wao wakina Steve Mweusi, wao wanaweza kukaa kimya tu, ni ngoma ambayo wahusu wao, si wanadili na YouTube huko. Sisi ndo tunadili na audience ambayo itabidi tupambane, tukusanye kijiji, tuchekeshe. Kwa hiyo itabidi sisi ndo tuwe mstari wa mbele kwenda kuipambania. Ingawa sio wote tunaweza kuongea, lakini ukipata nafasi ya kuongea basi tunapambana hivyo.
Wewe ni watu baki Kipotoshi, ila upo close sana na watu wa Cheka Tu, ikawa inaleta maswali mengi, kwa nini wewe unaweza kufanya hivyo tofauti na wenzako wengi, japokuwa siku hizi tumeanza kuona na baadhi yao pia wanaonekana hadharani na watu wa Cheka Tu. Wewe uli maintain vipi huu ushikaji wakati kibiashara inaonekana watu baki na Cheka Tu kama wapinzani Simba na Yanga?
Okay. Mimi bana ni mtu social sana. Yaani mimi niko peace. Kwa hiyo kwanza najiishia maisha yangu kabisa yani. Wewe ukinichukia mimi, mimi sina shida na wewe. Mimi naishi mimi kama mimi. Ila wewe ukiona huyu jamaa ana noma, ukija kwenye maisha yangu mimi nakukaribisha fresh. Lakini pia ikumbuke kwamba sisi na Cheka Tu tulikuwa familia mwanzo huko. Ingawa tulizinguana, maana tulivyoachana sio kama tuliachana kwa amani. Kulikuwa na kamtiti kidogo, shughuli nzito. Kwa hiyo baada sasa na ule ugomvi ambao ulifanya hivi tuachane, mimi ulikuwa hata unihusu hata kidogo. Kwa mimi nikaona kama ule ugomvi haunihusu, kwa sababu hata wao niliwaambia jamani, mimi naondoka kwenye upande wenu, sio kwamba nawachukia. Mimi namsupport nani? Kisoli. Kisoli akiamua kubaki, mimi nabaki na nyinyi. Ila kwa sasa niko upande wa huku. Nikawaambia kabisa mapenzi yangu. Ewa. Basi ndio maana naona nipo nao karibu sana hivyo. Alafu asilimia kubwa wengi tunakutana kwenye matukio mengi. Matukio mbalimbali haya tunakutana kutana. Alafu wengi ambao wapo sasa kule ambao tunakutana, kwa mfano kina Ndaro, Eliud, sijui nani hao, kina TX Dula. Hao wote wakati sisi tunazinguana na Cheka Tu, wao hawakuwepo. Labda kama wao walimezeshwa sumu za kwamba watuchukie sisi, wao ndio walikuwa tatizo. Sisi hatuwezi, yani wale watu baki waliondoka Cheka Tu kipindi kile hawawezi kwanza kuwa mind akina Ndaro, akina Eliud, akina Leonardo, hawakuwepo kipindi sisi tunagombana. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza kuishi nao sawa tu, kwa sababu wao, yani sababu ya sisi kuondoka ndo matokeo ya wao kupatikana. Ndio maana unaona tuko close tu, hamna ambacho kina nanili. Labda wao kama waliwaambia uongozi, bwana msiongee na wale ni watu wabaya sana, hapo wao wangeipokea ingekuwa sawa, lakini kwa maisha ya kawaida tu haya tunaishi vizuri.
Nikurudishe kipindi cha ugaji wa tuzo, ulikosa tuzo kwenye ule mgawanyo, na ambacho nilifarajika, bana Kipotoshi, nimeona mashabiki wengi wakawa wanakutaja. Yani mashabiki wengi wakawa wanakutaja bana Kipotoshi, yani amekosa hata Kipotoshi, amekosa hata Kipotoshi. Ulikuwa unajisikiaje kwenye ile moment ya wana kutaka wewe upate tuzo hali ya kuwa zile tuzo ulikosa?
Okay. Mimi nilikuwa najisikia vizuri tu kwa sababu chochote ambacho kingekuwa kinatokea kwenye zile tuzo nilikuwa na stahili. Yaani kukosa nilikuwa na stahili kwa sababu tulikuwa kwenye competition. Kupata pia nilikuwa na stahili. Kwa hiyo chochote ambacho kingekuwa kinatokea mimi nilikuwa niko sawa nacho kupokea. Lakini zile nanili comment za watu kwamba oh, jamaa amekosa, watu kusikitika kule na kunipa zile pole sometime ni vile kile sasa kicho kitendo ndo kikawa kidogo kinani tingisha tingisha hivi kwamba da, yani hizi pole mbona zinakuwa ni nyingi mno. Yani watu ambao walireact tofauti na mimi walikuwa ni wengi kuliko mimi nilivyokuwa naichukulia. Mimi nikajua tu kwa sababu ni tuzo zimetokea. Na ni mambo ambayo yalishapita yale ya tuzo yale. Ile ilikuwa ni project ya watu tu, imeshaisha sasa hivi maisha yanaendelea. Kwa sababu si unaona hata nanili, na mimi sidhani kama zinaweza zikarudi tena.
Acha bwana. Nimesikia juzi hapa Ommy Dimpoz afanya mahojiano akasema kabisa nafikiri next time itakuwa maboresho zaidi yaliyopita.
Na sina uhakika sana, ngoja tuone muda ukiongea, lakini mimi naamini ilikuwa ni project tu ya muda kwamba bwana ngoma ipite hii, maisha mengine yanaendelea. Sisi ni watu wengine ambao tumeishi kwenye maisha ya Kuwa disappointed mara nyingi. Kwa hiyo kitendo kama kile kilikuwa ni kidogo sana kwetu sisi wengine. Na sisi hasa kwa upande wetu sisi watu baki tuliitumia kama platform. Sisi hatukuamini tunaenda kushindana. Ndio maana hata ilipotokea unaona hakuna aliyeongea vibaya. Sisi tuliichukulia poa. Mimi naamini ilikuwa ni project ya watu tu kwamba bwana tukamilishe hili jambo likamilike basi. Na sidhani kama litakuwa kwa ukubwa ule. Sidhani kama hata likiendelea litakuwa kwa pesa zile. Hata wao wenyewe wanaelewa kwamba ilikuwa ni project, sio haikuwa official kabisa mchongo. Ila tuna Hapana, haiwezi ikawa vile.
Kwamba kama kila msimu uendelee.
Na kama itaendelea itakuwa kwa udogo sana.
Okay.
Hilo nakuhakikishia yani.
Yaani kwa nini mbona umesisitiza hapo? Kwa nini umeona nini?
Sasa si unaona mchakato ulivyokuwa, manake tungekuwa tumelalamika kipindi cha mwanzo kabisa kile wakati tuzo zimeisha. Anasema amepanic huyo, amekosa tuzo ndio maana anaongea shit. Lakini tulikaa kimya, muda umepita sasa hivi sijui ni miezi mingapi. Ndio maana nasema haziwezi tena zikawa kubwa kama vile. Tunashukuru sisi wengine tulipata platform ya kuonekana, mchongo uliisha.
Sasa maisha yako yanaendeleaje sasa hivi? Mwanao Eliud tunamuona yuko Dubai sasa hivi na wife wake huko. Tunaona ma comment, tumeona ma content pia ambazo wanafanya na nini. Kuna namna ndugu yako anafurahia sasa hivi penzini, penzi la moto sana.
Si ni jipya ndugu yangu. Hayo ni maisha ya mahusiano ambayo naamini kila mtu amewahi kuyapitia pitia. Ni kwa wale tu ambao hawajaoa pengine. Tunampa muda. Alafu unajua baada ya yeye kwenda Dubai nikawa nimepata show moja Mwanza. Sio Mwanza, nilienda Geita huko. Watu wakasema, "Wow, mwenzio ameenda Dubai, wewe unaenda kupiga Geita." Sasa watu wanataka niongozane na Eliud, ni kama mimi ndo amenioa sasa. Binadamu bana da.
Ila unafurahia kumuona mwanao anaenjoy zake Dubai nini?
Yeah, mimi nafurahia kwa sababu hata nisipofurahia mimi sitaonekana wa ajabu. Sasa mimi ndo niwe mke wa Eliud sasa. Nikichukia. Mimi na enjoy, naona ukiwa duniani unatakiwa kuishi ndugu yangu. Yani kama kuna namna unaweza ukaishi, ishi yani kwa sababu tunaishi mara moja hiyo na tunakufa mara moja. Yani hamna kitu kingine ambacho kinaongezeka kwamba mimi nikijibana bana hapa, haya ndo maisha. Hamna. Yani tafsiri ya maisha ni wewe kuwa huru tu na kile unachokifanya. Vile anavyoenjoy Eliud vile. Yale ndo maisha yenyewe sasa.
Kuna ile moment ambayo labda unaweza ukamshauri kila anachofanya mkewe lazima mrekodi amposti. Ni sahihi katika fungate?
Okay, mimi sijawahi kuoa. Kwa hiyo sijui hizo taratibu. Lakini nadhani mimi na yeye kuna sehemu tuko tofauti kidogo. Mimi sio mtu wa kuweka mahusiano yangu mtandaoni sana. Labda ikija kutokea nimeoa tu hiyo moment ya kuoa. Lakini kama zile harakati anazifanya yeye zile, mimi binafsi siwezi. Ndio maana mimi sijawahi kumpostigi mwanamke wangu kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Kwa hiyo yeye kwake ni sahihi kwa sababu si mke wake amelizia na ile ndio lifestyle. Kuna watu ambao hawapostiani, kuna watu ambao wanapostiana. Kwa hiyo unachagua tu lifestyle ambayo mnaona mnaendana na mke wako unyama, lakini kiutaratibu kwamba sijui mkiwa fungate kwa Kiingereza ndio hiyo honeymoon. Mkiwa honeymoon kama mnapostiana, kama ni kosa sijajua mimi kwa sababu mimi sijai kuoa wala sijai kufuatilia hilo swala.
Ndio. Kwa namna ya sherehe ya rafiki yako Eliud ilivyoenda mpaka kukamilika, unahisi atakuja atokee comedian yoyote nchi hii kuja kufanya harusi kubwa kama ile au nzuri kama ile?
Harusi haikuwa nzuri wala haikuwa kubwa.
Acha bwana.
Ni kweli. Sema tu sisi wenyewe wachekeshaji ndo tulipambania iwe pale. Lakini haikuwa na ukubwa wowote.
Kwa nini?
Kwanza watu hatukushiba ambao tulihudhuria ile harusi. Lakini pia cha pili yaani haikuchangamka sana ile harusi. Sema sasa wewe ukuwepo kwenye ile tukio, wale ambao walikuwepo wachekeshaji utawauliza. Tulijitahidi sana kuichangamsha lakini haikuwa kubwa wala haikunoga sana.
Watu wa juakali wamevaa nguo akavua akavaa tena.
Sasa juakali si familia tu, wale ndo walipambania hii ionekane vile, lakini kusema ukweli malalamiko ya watu wengi yalikuwa kwenye chakula. Hatukushiba na vinywaji vyenyewe tulikuwa tunabaniwa. Wewe umewahi kuona bwana harusi anaondoka na vinywaji ukumbini kwenye maisha?
Sijawahi kuona.
Eliud alibeba. Huoni kama kuna tatizo hapo? Alibeba vinywaji ambavyo vimebaki ambavyo wanabebaga asilimia kubwa watu ambao wamealikwa. Yeye alibeba.
Kwa hiyo
Eliud, Eliud.
Kweli kuna video zipo, nitakupatia hiyo video. Kwa hiyo haikuwa kubwa wala haikuwa eti imefana sana. Ila tulipambania tu harusi, watu yani wawe attention nayo.
Nilikuwa najiuliza zile suti za njano ilikuwa ni kuenzi au kufurahishwa na utaratibu wa Eliud.
Wale juakali wao waliamua kumwenzi kwa ile style kushona vile njano kwa sababu ni rangi pendwa yake.
Wewe mbona hujashona?
Mimi nishona tofauti. Alafu mimi sikupewa taarifa na Lamata, alisahau kunipa taarifa. Nadhani mimi ningeshona, lakini mimi nikaenda kushona suti yangu tofauti kabisa. Rangi nyingine.
Si ndio? Naona ulimpelekea zawadi ya tenga lile la matunda.
Ewa, najua mdogo wangu anapenda kula. Na nikaona kabisa hapa ili wasihangaike kwenda sokoni kwa wiki la kwanza, nikabebea hiyo figiri, nyanya, kabeji, karoti, hoho, nanasi, ndimu, yani kila kitu ambacho kipo sokoni. Nilitumia gharama kubwa sana kama 4,200,000. Vitu vyote hivyo kuwafungulia kama genge, yani wakae nalo nyumbani kwao hapo. 4,200,000.
Wakae nalo wenyewe.
Na mimi nitaoa, sijajua yeye atatumia gharama kiasi gani.
Umetumia?
4,200,000.
Kwenye harusi ya mwanao. Hatari. Nikaona kuna peji zikawa zinaandika kama walikuwa wanakutafuta sana ukumbini mle. Kuna picha ikawa inasambaa kwamba Kipotoshi hana furaha kwenye jambo la mwanae. Ilikuwaje?
Hamna bana, ni watu tu waliamua kunizushia. Nilikuwa na furaha. Sasa nisiwe na furaha mimi ndo naolewa siku hiyo. Nilikuwa niko normal, sema tu walininasa pengine nikiwa kwenye high emotion, nilikuwa nimetulia hivi naangalia kinachoendelea. Kwamba kwa ina maana mimi kuna kipindi nitakuja kuoa, haya mambo yatatokea hapa, watu wote hao wananiangalia mimi. Kwa nikaa nawaza vitu vingi vingi tu.
Sasa.
Lakini sio kwamba nilikuwa ni mnyonge eti, hamna. Yeah.
Nikija swala la magari sasa hivi comedian bwana mpongezwe kwa sababu sasa hivi kila comedian kuonekana sheli ni vitu vya kawaida mno Kipotoshi. Naomba listi yako ya comedian wenzako ambao unajua huyu sasa ana gari nzuri, huyu atuache.
Wenye magari mazuri. Sasa kama ni naniliza magari, manake mtu wa kwanza hivi kati ya Benzi na Range ipi na thamani sana? Manake ni Range, si ndio? Koi Koi ana Range?
Tegemea na Benzi gani lakini? Yes.
Unyama. Mtu ambaye sisi hatumtaki kabisa kwenye kundi la wachekeshaji ni Juma Jicho. Yeye ana paso na yani ni msumbufu sana na ile gari kwa kweli Juma Jicho. Afu kuna muda inaimwishiaga nataka mafuta. Yani tunashangaa paso na kuishaje mafuta Juma.
Acha.
Juma, lakini wa kwanza Koi tumemweka, nimeona Saidi Saidi ana Benzi tena hii kabisa tofauti na sisi. Mwingine ambaye nahisi wachekeshaji wengi wana crown wengi sana. Eliud pia ana gari zuri na tutamtoa, ana wish ni ndefu ka treni yule tunamtoa kwenye watu wenye magari mazuri.
Bwana.
Eliud ambao sasa hata kama tutaandaa pati ya wachekeshaji wenye magari, Eliud, Juma Jicho, Mr. Black, mwingine nani ambaye ana gari baya hapo? Nani? Ni nani? Madirisha. Madirisha naye ana nanili ni laumu. Mwingine nani ambaye ana gari baya hapo, nani? Nahisi ni hawa tu hawa wanne hawa ambao kama tutaandaa party wao hawatokuwepo. Lakini hao wengine wote magari yao ni makali sana.
Ndio.
Yes.
Kuna namna kama mnaambiana hivi kwamba bana gari unyama.
Kibiashara wao wanaona kama inaongeza thamani. Kwa sababu ukienda pengine kunegotiate na kampuni lolote, ukienda na gari yako kidogo inakutengenezea standard nzuri. Tofauti ukapanda au ka request na kuwa sio unyama sana.
Mmemalizana vipi na content creator Kiredio baada ya kusema wewe Mr. Mwanya Ankonzala hamchekeshi kabisa na akamtaja na mwanawe Eliud mpaka amekimbilia kuoa? Mmemalizana vipi?
Tulijaribu kumuonya. Alikuja na mke wake hapa Vidora hapa, walikuja kuomba msamaha. Akaenda kwa nanilii kwa Mwanya akaomba msamaha kwamba aliteleza. Lakini mtu ambaye hajamuomba msamaha tu ni Eliud na Nkonzala. Lakini mimi na Mr. Mwanya alituomba msamaha. Kwa hiyo tulimsamehe kwa sababu tuliona ametukosea.
Sisi tuna siri zake nyingi. Kwa hiyo kama yeye anaona anaweza kuchekesha arudi tena kwenye kuchekesha. Lakini tulimsamehe, tushamalizana naye.
Sasa.
Pengine akija kuongea tena tunaona sasa alizamilia, ngoja tumuoneshe kwa vitendo.
Si ndio?
Yes.
Aliposti Koi juzi hapa, aliposti waraka ambao ametenganisha kati ya content creator pamoja na comedian. Amesema watu siku hizi wanawachanganya watu wawili, kuna mchekeshaji na kuna mtengeneza tu maudhui ambayo pia anafanya vizuri, na akagusia uthamani na ukuaji wa comedian kwa sasa mpaka watu kuweza kuwafananisha. Teki yako ipoje kwa kauli ya Mr Pesa bwana Koi?
Okay, alikuwa sahihi. Alafu moja ya kitu ambacho okay, ingawa sio wote waandishi wa habari, watangazaji, hata hizi blog mbalimbali hizi wanakosea sana. Wao pia wanashindwa kutofautisha kati ya content creator, watu wa stand up comedy, wachekeshaji wengine wale wanaitwaje wale, mfano akina Steve Mweusi vile, nani yule mwingine yule Clown Vevo vile, wale uwezo kwa tuweka kundi moja na sisi yani. Watu wengi, wale kwa mfano wale wao ni wachekeshaji ambao wanadili zaidi YouTube. Nadhani kuna jina lao zuri, lakini pia kuna watu kama ma content creator ambao yani wao wanatengeneza kitu ambacho ukikiangalia unakuwa interested, lakini hakichekeshi na wanaenda mjini. Alafu kuna ambao wanachekesha sasa na kuna ambao tunafanya stand up comedy. Kwa tuko kwenye makundi tofauti tofauti, ingawa watu wanashindwa. Ndio maana unaona kuna makundi mengine utakuta mtu anamuita sehemu ambayo hawezi kufiti. Wao bila kujua kama huyu sio mchekeshaji wa majukwani. Wao wanakuita tu kwa sababu wanaamini na followers wengi, pengine unaweza ukawaburudisha, kumbe ni tofauti. Na kwenye stand up baada ya miaka naamini mitatu watu watakuja kubaki wachache sana, kwa sababu stand up inahitaji zaidi utimamu wa akili. Yani stand up ukianza kushughulika na mambo mengine mengi hivi inakuwa inakutupa hivi yani. Maana ile inahitaji adabu, yani adabu ya kuandika yani. Kuandika stand up inahitaji sana.
Sasa toa ushabiki pembeni, Simba Day Yanga Day, msanii gani main alitisha kwenye show? Simba Day main alikuwa Mbosso, Yanga Day main alikuwa Zuchu. Chama lako wewe Yanga pia. Tuweka sasa ushahidi pembeni, yani ushabiki pembeni. Nani unajua kabisa huyu alisherehesha?
Okay, mimi ni shabiki, mimi namkubali Mbosso. Kwa hiyo kwanza mimi naona alitisha Mbosso. Kwa sababu mimi si shabiki yake Mbosso. Yani kwa vyovyote vile. Kwa sababu mimi sio Simba, ingawa na Kauyanga kwa mbali, mimi timu yangu leo tumeshinda Mbeya City. Kwa hiyo mimi bana Mbosso alitisha. Intro kali sana ile intro yake ile. Lile tela sijui alishutia wapi lile ambao tunatamani hata Bongo Movie wanatisha vitu kama vile yani. Kwamba bwana kama Mbosso ametisha hivi, nyinyi mnakwama wapi wazee? Pengine sasa inakuja issue ya budget, mavitu mengine, lakini intro yake ile kali, selection ya nyimbo alizochagua kuzimba kali, mashabiki walivyomuitikia unyama, alafu alipiga live fulani hivi ambazo kuna muda yani akawa anapiga kama live yani hivi anaimba hapo mashabiki wanaitikia. Kwa hiyo binafsi Mbosso alitisha sana.
Si ndio?
Tuzungumzie hapo kwenye intro ya Mbosso katika kushuti. Ile intro kuna clip ilivuja, anadondoka kwenye meli, aliteleza. Mwijaku alikuja akaposti, akatweet, akasema nione mimi nikupeleke Kigoma kwa sababu hao watakuua. Sasa mashabiki wengi wakilileti ile tukio na ule mzozo wa ile power na ile project ilikuwa inashutiwa ni ya Simba Day, na mwisho wa siku Mbosso akaja akapataje? Akapata ile ajali. Watu wanasema WCB bado wanamuandama. Labda tuambie wewe kwa experience yako katika hizi kazi, kuna namna mnapigana mawe?
Na sasa wewe Mwijaku unajua tu ni mtu ambaye chochote ambacho kinatokea mtandaoni kwa muda huo kina vibe yeye anaruka nacho. Maana ana main content ambayo unaona inamtambulisha mtandaoni kwamba bwana hii ndio sign ya Mwijaku. Ni mtangazaji lakini tunaona muda mwingi anakuwa yuko nje, yuko studio. Pengine tungekuwa tumemtambua huko. Kwa hiyo yeye chochote ambacho anaona kina trend mtandaoni kwa muda huo atapita nacho, atapata comment zake, engagement za kutosha, maana target yake nahisi ni matangazo ili aendelee kuishi. Kwa hiyo hamna uchawi. Sasa pale aliteleza, amevaa viatu na kuna maji, yani kuteleza pale kuna uhusiano vipi na uchawi yani pale? Kwa hiyo ilikuwa ni ajali kazini tu.
Ambayo yeye Mwijaku sasa kaona hii ni mchongo, na Yesu anamwandamaga sana na nili Diamond, kwa akaona ni umo umo, yani amekuja kwenye mfumo wake akaruka nayo, lakini alikuwa maanishi.
Kwenye mziki Dulla Makabila yuko very straight bwana, mimi naenda kwa waganga. Yani mimi yani yapindishi kwa mimi kwa swala ya uchawi, uganga, kuvunja nazi vitu vya kawaida. Kwenye comedy na fichagi yani ukimwangalia kabisa huyu bwana, huyu nazi anavunja vizuri tu.
Kwenye uchawi wa wachekeshaji wako wengi. Wako wengi. Mr Black pia ni mchawi.
Hapo nilijua huyo utamtaja namba moja.
Lakini mwingine nanili Kiredio, tulivyokuwa hapo wa kwanza ni Mr Black, maana yeye kwao Bagamoyo Bagamoyo huko. Wa pili Kiredio. Kiredio ni mchawi. Kwa sababu tulipokuwa tunaenda kwenye kutoa mahali kwenye harusi kule kwa kina Bite, Kiredio alitupitisha. Eliud sasa kwa sababu yeye ana imani kubwa ya Mungu. Kwanza alikuwa kwenye gari la nyuma. Sisi ambao tulikuwa gari la mbele, mimi, Uswege, nani, akasema kuna mganga wake ndo anafanya, yani yeye akaunti yake inaenda, twende tukamuone. Tukaenda kweli, lakini kwa jinsi alivyokuwa anaongea yule mzee, nakuja kugundua kwamba ni nguvu tu binafsi, ila yeye alitupeleka kwa mganga wake Kiredio. Kule Moshi. Pale Moshi mjini pale kuna sehemu si panaitwaje pale, njia panda ya Imo sijui ni wapi, unaingia ndani ndani kushoto huko.
Kwa mganga wake.
Na tulipokuwa tunaenda watu wa kule kijijini kule wakawa wanamsalimia Kiredio, ni kwamba watu wanamjua anaendaga mara kwa mara. Mara watoto Kiredio wanapunga mikono hivi. Sisi tumekaa nyuma tusionekane kwamba tunaenda kwa mganga. Lakini sasa kagundua mwisho wa siku bwana, imani yako ndio itakuokoa. Kwa hiyo Kiredio wa pili, wa tatu ambaye najua haya mambo anafanya Stani Bakola. Stani Bakola naye ni mchawi. Ana waganga wengi sana Stani. Mwingine ambaye nanili hapo, mwingine ni nani? Hapo yule Azaboi nadhani kuna vitu anajifunza vya uchawi uchawi yule bwana mdogo. Ingawa ni mtu wangu wa karibu sana, lakini sina imani naye sana kwa kipindi hichi.
Azaboi.
Azaboi. Wa mwisho ni dogo yule Juma Jicho. Hao ndo nawafahamu hao kwamba sio watu wazuri.
Wanazi fresh.
Ila Kiredio nina uhakika kabisa ni mchawi.
Baba. Kuna namna.
Sasa amemroga mpaka yule binti yule nani yule.
Vi.
Yani yule vi aruki pale.
Acha bwana.
Wewe sasa si watu
Kwamba sio mapenzi ya kweli.
Ni mapenzi ya kweli, lakini sasa amechanganya na dawa, si unaona mpaka nanili. Yule vi yule wakimtongoza watu tu anamuonyesha Kiredio hivi. Angalia huyu hapa mini DM. Ni dawa, mimi ananiambia Kiredio lakini simwambie mtu, anambia haina shida mdogo wangu. Kwa yule bwana mdogo yule amejiimarisha, tunamshukuru Mungu, lakini penzi lao linaenda.
Ile uchawi unahusika sasa. Si ndio?
Maana defense ya yeye peke yake ni ndogo sana.
Sawa sawa.
Lakini vizuri pia wanakushauri hata wewe kama hauna imani thabiti kabisa umwamini Mungu, basi itabidi uwe na mganga wako yani ambaye anakusaidia. Usiwe tu hapo katikati, sio unyama. Hata kwenye maisha nakwambia kabisa, ukiamua kuwa vuguvugu kuwa vuguvugu, yani ukiamua kuwa baridi baridi, moto moto, usiwe vuguvugu. Haitakiwi kwenye maisha. Yani chagua kitu hicho kimoja. Yani Mungu Mungu mtumikie, usiseme eti Mungu kidogo na mchawi.
Mungu Mungu, chawi chawi.
Hizo haziwezi kutoa matunda.
Sawa.
Chagua kimoja.
Ndio. Sawa bwana. Kipotoshi bwana, nimekuja kwako hapa lakini tangia nimefika na kuona wewe tu na sijapata taarifa zote za wewe kuposti mahusiano kupitia mitandao yako. Nini shida Kipotoshi?
Mbona umenikuta na wadogo zangu na sababu umenikuta peke yangu hapa?
Hapo mimi namaanisha ushemeji hapo.
Ni muda sana kidogo mimi mahusiano yaliingia mchanga. Kwa hiyo niko single sasa hivi kama mwaka ngapi na miezi 8, mwaka na miezi kama 8 hivi.
Kipotoshi soko.
Ni mwaka hivyo tunajiimarisha kwanza kiuchumi zaidi.
Hebu turudie hapo. Upo kwenye mahusiano miaka?
Sipo, sio nipo. Ni mwaka kama na miezi mingapi hivi. Shapigwa tukio kubwa sana, kwa hiyo nimeamua kutulia kwanza.
Upo single? Yaani wewe upo single?
Mbona kama uamini? Unamfahamu mpenzi wangu?
Si, sijawahi kupata taarifa hizi.
Niko single ni muda mrefu ndugu yangu.
Bwana.
Sasa hivi tumeamua kutulia tu kwanza tutafute maisha.
Ndio sasa. Bwana. Unaonekana Unapenda sana kucheza mpira Kipotoshi. Nikataka kufahamu inawezekana ukiachana na kuchekesha ushakuwa labda na ndoto za kucheza mpira ambao ni wa kulipwa kabisa, labda vilabu na nini?
Yeah, mimi nimewahi kuongea bwana, mimi ndoto yangu kubwa kwenye maisha, yani baada ya kufika form 3 nikaamua, yani nikawa napambana nije nifanye kazi ambayo sitovaa tena sare au sitoamka asubuhi tena kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuwa natamani mpira, utangazaji na uchekeshaji, hivyo vitu hivyo hapo. Nilikuwa natamani kama nitafanya kazi ya serikali, nilikuwa natamani labda, nilikuwa nasikia kazi ya upelelezi, nilikuwa natamani niwe mpelelezi, yani si upelelezi, nilikuwa nasikia wanavaa tu nguo za kiraia, hawaonekani, yani wao muda wote wanajichanganya na wauni. Kwa hiyo nilikuwa natamani hiyo kazi pia, lakini ndoto ya mpira ilikuwepo. Mimi napenda sana mpira. Mpira napenda kinoma, yani mazoezi ni kila siku. Juzi tu amenipiga buti hapa. Si unaona hapa ndugu yangu? Buti kali sana.
Nani?
Dogo mmoja hivi kule nanili tunachezaga na wale Wasafi. Kuna jamaa alinigonga, hiki ni kile meno yale.
Jumwe wewe. Kainua mguu.
Nge wanaita watoto wa mtaa.
Bwana.
Kwa naungulia maumivu kidogo hapa sasa hivi.
Lakini bado na mpira unacheza.
Bado yeye hatuwezi kuacha.
Hiyo bila kuchoka hiyo Kipotoshi ni lote la kuambia bwana wanao, lakini pia umekuwa moja kati ya inspiration kubwa kutoka nyumbani mpaka sasa hivi. Mimi naonaga picha zako zile ambazo unaposti za zamani, na nimeona hata juzi katika battle lenu walikuwa wanaposti ile picha zako za zamani. Yaani kuna lifestyle ambayo ulitokea na sasa hivi ambayo upo. Tuambie kitu Kipotoshi.
Aliposti kiredio ile. Niko na mzungu, nilikuwa na mahusiano na mzungu kabisa.
Ilikuwaje? Hapo kiredio alisema unaweza kutoboa bila kuwa na mzungu.
Ni kweli nilikuwa na mahusiano na mzungu. Ina visa, sijui kaitoa wapi ile picha ile. Basi bwana, alikuwa ni rafiki yangu tu wa kike yule mzungu ya. Kwa hiyo mimi neno langu labda kwa vijana ni kwamba hasa kwenye issue ya kipaji. Najua mimi nilikuwa na imani kubwa sana kwamba kuna siku nikija kwenda Dar nitakuja kuwa msanii mkubwa. Hiyo ndio ilikuwa imani yangu kubwa kabisa. Maana mimi nakumbuka hata 2016 sijui nimewahi kuposti picha ya Tin White iko Facebook kwamba lazima niwe kama wewe, ipo siku lazima niwe kama wewe. Kwa hiyo nilikuwa na imani kubwa sana sana. Kwa yani mimi hata nipitie magumu vipi, yani lakini imani yangu haikuwahi kutoka kwamba lazima nije kuwa msanii nikija kwenda Dar. Mimi Kyela nilipokuwa Kyela nilikuwa sifanyagi sanaa. Ingawa kulikuwa na vikundi vingi, lakini mimi nilikuwa sifanyi. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini ngoja kwanza nije niende Dar tu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye pengine ana ndoto za kuja kuwa msanii, kikubwa tu awe na imani na kile anachokifanya, awe mvumilivu, awe na subira. Kuna vitu vingi, maana kipaji ni kitu cha kwanza tu, lakini kuna vitu vingine ambavyo vina support hicho kipaji sasa ili kiweze kuota kiwe kikubwa. Juhudi, imani, uvumilivu, nidhamu, yani kuna vitu kibao humo ndani ambavyo vyote itabidi uvizingatie ili kipaji chako kiweze kuwa kikubwa. Ujitoe mwenyewe, yani ujitoe kafara kwa kitu unachokifanya. Hivi ni kafara, ujitoe kafara au ujitoe sadaka. Maana sadaka ukisema kafara hapo mtu anaweza akasema labda kuua, lakini ukisema sadaka imekaa kimungu mungu kidogo. Yani ujitoe mwenyewe yani. Hiyo itakusaidia sana.
Kuna watu wengi wa Mbeya wanaotobora, sikia Kyela. Kuna nini pale?
Sasa sijajua, ila mimi ninachoamini Kyela au Mbeya ni kama mkoa ambao umebarikiwa. Ni ndoto ya kila Mtanzania kuishi Mbeya yani. Ni mkoa ambao una vitu vingi. Mimi nishazunguka mikoa mingi, kuna baadhi ya vitu naviona ambavyo Mbeya, yani ambavyo vingine havipo, lakini mkoani kwetu sisi vipo. Lakini kwa Kyela kuna vipaji sana. Sema ni mbali, ndo wilaya ya mwisho yani. Nahisi kwa Tanzania hii inapakana na Malawi, yani hamna wilaya nyingine inayoendelea huko. Kwa ukitoka hapo, kwa tuko bondeni sana, ambapo naamini vijana wakipata support kwenye ile wilaya wengi wanaweza katoboa sana. Unaona hii ligi kuu Tanzania bara hii, kila timu ambayo unaijua kuna mchezaji ametoka Mbeya.
Sasa hiyo nakupa hiyo. Msimu ulikuwa unaisha ule, kulikuwa na kila mchezaji kwenye timu anatoka Mbeya. Sasa ndio uamini ule mkoa una vipaji kiasi gani. Yaani ukianza Simba kuna mchezaji wa Mbeya, ukianza Yanga kuna mchezaji wa Mbeya. Ulikuwa ukienda Singida kuna mchezaji huko Mbeya, KMC kuna mchezaji, Prisons Mbeya. Yaani kila timu. Kwa hiyo na asilimia kubwa wachezaji wengi pia wanatokea Kyela. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kuna vipaji ambavyo vinahitaji support. Kwa hiyo mimi naamini siku moja nikija kuwa mkubwa zaidi ile wilaya hii itakuja kutoa vipaji vingi kupitia mimi kwa kweli. Yeah.
Mungu bariki sana hizo ndoto na tunatamani tuone mambo mazuri yakiwa na mimi niseme big blessed my
Asante sana. Mungu abariki Bongo 24. Msalimie sana Mr. Mwanya. Hongera bwana, pia unaona ulioa ndugu yangu.
Kaka, muda utoshi, ukipata mzuri unaweka ndani.
Kweli kabisa. Anayefuata sasa hivi ni Madirisha kwa wachekeshaji, anafuata Mwanya. Mdogo mdogo mpaka tutaisha wote.
Sawa. Bana, kwa hayo na mengi ambayo nimezungumza na my brother Kipotoshi, we angalia kupitia Bongo 24 the House of All exclusive interviews, lakini pia search kupitia Instagram, TikTok pamoja na Facebook, tuko kwa yeye mambo hayo pia. Bado Mr. Mame, till next time, si ndio sasa?